Wachungaji mnaojiita manabii kanisani, mnahubiri mambo ya uongo, ati mnasema mmepakwa mafuta. Haijulikani mafuta yenye mmepakwa ni ya P DIDY au ni ya uto.
Jesus!
Maana yenye mnayatabiri hatuyaelewi.
Hello.
Eti pokea gari, pokea nyota, pokea pesa. Eh? Napokea gari kutoka wapi? Range Rover yenye ina cost more than 40 million. Unapokea tu from nowhere. Huna kazi. Gari utapata wapi pesa ya mafuta? Pokea gari. Eh? Mbona yeye akitaka gari kunaundwa kamati? Kunaundwa kamati ya kukusanya pesa, mchango, kanunuliwe gari mpya dukani, aje akabidhiwe mikononi live. Lakini muumini akitaka gari anawekewa mikono juu ya kichwa. Pokea gari, pokea pesa. Kutoka wapi? Hmm? Pokea gari. Gari yenye na cost, Range Rover yenye na cost more than 40 million. Unapokea tu kirahisi rahisi. Pokea.
Jesus!
Pokea pesa. Kazi huna, unazipokea kutoka wapi? Una majini kwani? Unapokea pesa bila kazi, una majini? Pokea.
Jesus!
Fanya kazi. Ukitaka magari, fanya kazi. Kazi ya mikono yako ndio itabarikiwa na Mungu. Hata Mungu mwenyewe anabariki wale wanaofanya kazi. Kazi ya mikono yako ndio itabarikiwa na Mungu, upate zile pesa unataka, upate magari yenye unataka.
Simbo, ngoma itaendelea.
I receive. Elimu yako yote hiyo na akili zako zote timamu kanisani, unafungua bakuli lako. I receive. Kutoka wapi? Hata huyu mwenyewe anategemea, hata huyu anayejiita pastor sijui ni kitu gani, anategemea hizo sadaka zenu, anamdanganya tu ili msichoke kutoa sadaka. I receive. Una receive kutoka wapi? Eti mbinguni. Mbinguni baraka ndo zinatoka mbinguni peke yake, si pesa. Unabarikiwa ndo milango yako sasa inafunguka, unapata pesa, sio pesa direct. Fanya kazi ndo upate pesa zenye unataka.
Simbo, ngoma itaendelea.